Fred Matiang'i amesema Naibu Rais William Ruto ana ulinzi bora zaidi ya manaibu rais wote katika historia ya nchi.
Akizungumza alipofika mbele ya kamati ya bunge kuhusu usalama na utawala kujibu maswala kuhusiana na mabadiliko ya ulinzi wa naibu rais William Ruto, Matiang'i amesema madai kuwa ulinzi wa Ruto ulipunguzwa sio kweli. Waris Kimathi na taarifa hiyo.
Matiang'i ameieleza kamati hiyo ya bunge kuwa Ruto ana orodha ya mali na biashara za kibinafsi ambayo anapewa ulinzi usiku na mchana na maafisa wa polisi wanaofika 50. Kulingana na orodha hiyo ya Matiang'i, maafisa sita wanashika doria katika kituo cha gesi cha Ruto huko Kitengela, wanne wanalinda shamba la Murumbi lenye ekari zaidi ya 390 huko Narok na askari sita katika shamba lingine la ADC Mutara huko Laikipia. Hoteli ya Dolphin huko Mombasa ina walinzi sita, shamba la Mata huko Taita Taveta lina walinzi sita, boma la Elgon View walinzi wanne na lile la kuku la Koitalel walinzi wanne. Boma la kibinafsi la Kosachei huko Eldoret lina walinzi wanne pia, huku gereji la ndege katika uwanja wa Wilson likiwa na walinzi watano. Maafisa wengine 121 wanalinda makazi mengine ya naibu rais, yote kulingana na orodha hiyo ya Matiang'i. Zaidi, waziri huyo amesisitiza kuwa mabadiliko ya ulinzi wa Ruto ya juma lililopita yalikuwa ni mabadiliko ya kuboresha shughuli za idara ya polisi, wala hayakupunguza kwa vyovyote vile ulinzi wa naibu rais.
Downgrading and whether or not we should comment about this. Let me be very frank as a public officer and I'm the minister in charge of security in the country. Most of the debate that is going on about this, and anyone you hear talking about downgrading, definitely displays some measure of very frustrating ignorance. For example, the IG has got over 13 other units, some of them crack units that he could draw from in providing support to the deputy president's security. When the deputy president moves, for example, to some parts of the country, if the IG feels that he needs to bring in SOG or QRT or so on, you see people are raising questions. Many of the people are debating these things, first of all, don't understand the entirety of the formations of the police service. They don't understand the strengths and the capacities that we have and the training and the capacities of all the other formations. So people have just proceeded from a propagandist easy point of saying you are downgrading the security of the deputy president and so on. We're not looking at the facts as they are. In that layer too that I have used to demonstrate to you that we actually call this in operational terms support services, because the core team that is supposed to protect the deputy president is the deputy president. Whether he is driving, walking, flying, what have you, these are the people, it's intact, he's protected. Then support services, the IG has got over 13 units to draw from to provide support services. What tells you that this unit is stronger or weaker than the other one? And over a period of time, given the resources that we have deployed, there are other units that actually you do not know of that probably have got stronger and even better capabilities to do certain things. Because let's look at Article 10 of the National Police Service Act. It's very clear. The IG shall determine the distribution and deployment of officers in the service. And how does the IG determine? He uses the information that is given. He uses the intelligence that he receives. And from time to time, he will make certain changes. Why are we second-guessing the IG in the decisions that he has made when he has made so many of such decisions in the past on other areas? And we have demonstrated clearly that the deployment in terms of personnel and asset that we have given to protect this office and the holder of this office is very strong. In fact, Mr. Chairman, some small counties in this country like Vihiga and Nyamira, for example, probably don't have this kind of deployment, and in terms of even assets, as it were, in providing the downgrade. And I would like to urge you,
Sorry, what did you say?
I'm saying that there's some counties that are smaller in the country. The smaller counties, Vihiga, for example, probably don't have the strength of deployment and capacities and assets such as we have deployed to protect the holder of this office. So when people jump up and say, oh, there's downgrade and so on, in quality and operational terms, you have to into an operation room and listen to the director of operations tell you everything about this before you make that kind of conclusion. I want to state here again categorically, for the record, there has not been any downgrade of the security of the deputy president, period. So this Bandying words around really, honestly, is not fair.
Siku ya Alhamisi, maafisa spesheli wa kitengo cha GSU waliokuwa wameshika doria nyumbani kwake naibu rais huko Karen, Nairobi na huko Sugoi waliamrishwa kuondoka na badala yake wakatumwa wale wa kitengo cha utawala cha AP. Kufuatia mabadiliko hayo, mwanamikakati wa Ruto Dennis Itumbi amekanusha baadhi ya madai ya Matiang'i akisema kuwa naibu rais sio mmiliki wa baadhi ya mashamba yaliyotajwa ikiwemo Murumbi na lile la ADC huko Laikipia na kituo cha gesi cha Kitengela. Itumbi pia amesema hoteli ya Ruto ya Dolphin huko Mombasa haina mlinzi yoyote wa serikali. Katika tamko lake la kwanza kufuatia mabadiliko hayo, Ruto alisema usalama wa Kenya ndio kipaumbele kwake wala sio ulinzi wake wa kibinafsi, na kwamba maafisa wote wa usalama ikiwemo wale wa kitengo cha AP wana uwezo wa kumwekea ulinzi. Kwa kile kilicho ulinzi aliopewa na serikali watahitajika katika shughuli yoyote muhimu ya usalama nchini, yeye yupo radhi kuwekewa ulinzi mabawabu wa G4S. Na baada ya bunge kumtaka Matiang'i ajifikishe mbele ya kamati yake ya usalama, Ruto hapo jana kupitia mtandao wa kijamii ya Twitter alisema kikao cha Matiang'i bungeni ni kupoteza muda tu wa bunge, kwani yeye hana malalamishi na mabadiliko ya ulinzi wake. Siku hiyo hiyo ya Jumanne, picha za video ziliibuka mitandaoni zikionyesha naibu rais William Ruto akinywa chai na kushirikiana na maafisa wapya wa AP waliotumwa kumpa ulinzi katika boma lake rasmi la Karen jijini Nairobi.
Mutua Hati.
Waris Kimathi, Look Up TV, Nairobi.
Ni wewe unaanza.
Naam, asante.